Serikali imeweza kusikia kilio, lakini pia imewafikia wananchi wa halmashauri ya mji Njombe, kwanza kwa kudumisha utawala bora kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, imeweza kuwezesha ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe, mpaka sasa hivi hatua za mwisho kuelekea kukamilika na tayari kwa kuweza kutumika. Lakini lingine kubwa, kupitia uongozi wa awamu ya sita, Mheshimiwa Rais ameweza kutatua kero kubwa kwa watumishi ambao kwa muda mrefu wako watumishi hawakupanda madaraja, lakini chini ya uongozi wake watumishi wengi wamepanda madaraja, zaidi ya watumishi 700 ambao walikuwa wanadai walitakiwa kupanda madaraja wamepanda. Lakini isitoshe, sisi halmashauri tuna watumishi zaidi ya 1858. Watumishi hao wameendelea kupata mishahara stahiki tena kwa tarehe ambayo haijawahi kutokea, tarehe 23 kila mwezi. Hivi ninavyoongea tayari mshahara wa mwezi wa 12 tayari umeshatoka. Kwa hiyo hili ni jambo la kipekee ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo watumishi wako tayari, lakini watumishi wanapopata fedha hizi zinatawanyika kwenda kwa wadau mbalimbali kuweza kuongeza mzunguko wa fedha, na kwa maana nyingine Krismasi zinazokuja mambo yatakuwa yako yeah. Lakini kubwa zaidi niendelee kuongelea kwenye sehemu ya watumishi. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita ameweza kuongeza ajira za watumishi. Sisi kwa mfano kwenye sekta ya afya tulikuwa tuna upungufu wa wataalamu wa afya na tumejenga vituo vya afya, lakini kupitia awamu ya sita tumeweza kupata wataalamu wale madaktari ambao zamani ilikuwa sio rahisi kupata MD kwenda kwenye ngazi ya kata au kituo cha afya, lakini katika awamu ya sita kwa sababu pia ya good governance watumishi zaidi ya 10 madaktari wameweza kuajiriwa na wamepangwa katika vituo vya afya na wanafanya kazi vizuri. Lakini lingine niende kwenye sehemu ya watumishi kwa ngazi ya kata, kwa maana ya watumishi sekta ya elimu, sekta za kilimo na sekta zingine. Kwenye sekta ya kilimo ninachukua nafasi kumpongeza mheshimiwa kwa sababu tulikuwa tuna upungufu wa watumishi, lakini ameweza kuboresha miundombinu. Mpaka sasa ninavyoongea, Mheshimiwa Rais ametoa pikipiki kwa maafisa ugani wote na wanaweza kuwafikia wananchi wakulima kutoa huduma za ugani. Na hapa juzi pia Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Mifugo ameweza kutoa pikipiki, ambapo kwa halmashauri ya mji Njombe tunaenda kupokea pikipiki zaidi ya 8 ambazo zitaenda kuboresha utoaji wa huduma za ugani. Nienda kwenye sekta ya kilimo. Katika awamu hii ya sita, sekta ya kilimo imeimarishwa kwa sababu moja, kwanza Mheshimiwa Rais amepunguza makali ya wananchi katika swala zima la uzalishaji, maana walikuwa wanatumia fedha zaidi ya shilingi 150,000 kuweza kununua mfuko mmoja wa pembejeo hasa mbolea ya kupandia, lakini kwa sasa mkulima anaenda kununua mbolea kwa shilingi 70,000 mpaka 74,000 ya mbolea ya kupandia, na hii imeongeza tija ya uzalishaji kutoka wastani wa gunia 60 kwa ekari kwa viazi hadi kufikia gunia 160 mpaka 200 kwa ekari moja, kitu ambacho kilikuwa hakipo. Hii ni rekodi ambayo haijawahi kutokea, na hii imepelekea sasa halmashauri mapato yake kuongezeka, kwa sababu halmashauri ya mji Njombe ni miongoni mwa halmashauri zinazotegemea kwenye suala zima la kiuchumi kwenye sekta ya kilimo na sekta ya biashara. Kwenye suala la mapato yameongezeka kutoka bilioni 4.6 mpaka kufikia bilioni 6.4, kitu ambacho kimetuwezesha kuongeza wigo wa kutoa 10% kwa ajili ya kuwezesha vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu, ambapo kwa sasa halmashauri ina uwezo wa kutoa shilingi milioni 600 kila mwaka inatenga. Lakini mpaka ninavyoongea halmashauri ya mji Njombe mfuko wake wa wanawake, vijana na wenye ulemavu umefikia thamani ya bilioni 2 kutokana na kuchangia kila mwaka. Kwa hiyo watu wetu wameweza kukopa na wameweza kuanzisha miradi mbalimbali katika sekta za kilimo, ufugaji, viwanda vidogo na biashara. Kwa hiyo wananchi wetu mpaka sasa naongea wanaweza kupata hiyo mikopo. Lakini kwa sasa hivi imetuwezesha halmashauri kuweza kutoa mikopo mikubwa. Tulikuwa hatujawahi kutoa mkopo wenye thamani zaidi ya milioni 100, lakini mpaka ninavyoongea tumeweza kuwezesha baadhi ya vikundi kupata mikopo ya zaidi ya shilingi 150, ambapo mpaka sasa wameanzisha kiwanda cha ushonaji na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kwenye awamu hii tuna mambo mengi. Sasa niende kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye sekta ya afya tunapenda kuchukua nafasi hii kwanza kwa kipekee sana kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu viko vitu vingi vilivyofanyika. Cha kwanza, tumeweza kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kikubwa ambacho hakijawahi kuonekana katika kata ya Lukonde, na kituo kile kwa hatua ya mwisho kinaelekea kukamilika. Lakini Mheshimiwa Rais ametushika mkono, amewashika mkono wananchi kwa kupeleka vifaa tiba katika kituo cha afya cha Kifani ambacho halmashauri tulikuwa tumejenga kwa fedha zetu mapato ya ndani kwa zaidi ya miaka 4, lakini kupitia awamu hii Mheshimiwa Rais ametuwezesha kuweza kuongeza vifaa tiba pale, na ninapotamka kituo cha afya kile jana kimeweza kufanya kazi na wananchi wawili wamefanya operation pale na tayari huduma zinaendelea. Lakini kubwa zaidi, halmashauri ya mji Njombe ina kata moja inaitwa kata ya Makoo, ambayo kata hiyo iko kilomita zaidi ya 90 kutoka hapa tulipo. Ilikuwa sio rahisi wale wananchi kupata huduma za afya, ili walazimu kwenda ila Makete au kuja pengine Kibena au kwenda Ikonda. Lakini kwa sasa hivi Tayari kuna kituo cha afya pale kimejengwa na mapato ya ndani, lakini Mheshimiwa Rais ametia nguvu zake pale kwa kuleta wataalamu, lakini pili ameweka vifaa tiba ambavyo vyote vile vimesababisha kile kituo cha afya kufanya kazi. Kituo kile cha afya kilichoko Makoo, naomba niwaambie hakuna sababu ya mwananchi wa Makoo kwenda kokote, kwa sababu pale akiwa Makoo ni kama vile huko pengine tungesema pale wanasema pale Dar es Salaam Muhimbili, kwa sababu kila kitu kipo. Tukitoka hapo tunakwenda kwenye kituo cha afya cha Njombe mjini na Mji Mwema. Vituo vyote hivi vilikuwa na mapato ya ndani ya halmashauri, lakini mpaka sasa tayari tumewezeshwa vitendea kazi na shughuli zinaenda vizuri. Ndugu zangu, twende kwenye sekta ya elimu sekondari. Halmashauri ya mji Njombe kabla ya utawala huu tulikuwa na shule za sekondari 14. Lakini baada ya kuingia Mheshimiwa Rais, shule za sekondari zimeongezeka kutoka 14 mpaka kufika shule 18. Kati ya shule hizo, shule za Ilevo zilizoongezeka ziko 2. Lakini kipekee tumepata shule za kipekee zilizojengwa kwa mazingira kama chuo kikuu, na pengine inaweza ikawa hakuna chuo kikuu kinachofanana na zile shule za sekondari. Kuna shule ya sekondari imejengwa Makoo, lakini pia tuna shule ya sekondari imejengwa Lunyani kupitia programu ya Sheffield. Shule zile zimejengwa kwa unadhifu, na nashukuru Mheshimiwa Katibu Tawala, Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, juzi hapa tulikuwa kwenye ziara, amekagua na kujiridhisha pasipo na mashaka shule ile, alitamani kama shule ingekuwa sehemu nyingine, kwa sababu zamani ilizoeleka shule nzuri zilikuwa ni zile za sekta binafsi, lakini kwa leo hii hakuna sababu ya mzazi kuingia gharama kubwa kupeleka watoto kwenye shule za private, wakati kuna shule za serikali ambazo zina walimu wabobezi, lakini pia zina miundombinu iliyo mizuri na inayovutia, mazingira ya kujifunzia na kufundishia yamekaa vizuri. Sehemu ya elimu msingi, kwenye elimu msingi sisi halmashauri ya mji Njombe tumekunwa jamani, tumekunwa tukakunika. Mheshimiwa Rais ameweza kujenga shule ya sekondari ya msingi katika kata ya Ulinzi. Ile shule ukienda pale bondeni imekaa kwenye miteremko, ukifika pale hakika utasema hivi hawa walistahili kupata shule kama ile, lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa ya mama kwa wananchi walioko pembezoni mwa nchi, na kwa kuwa kwa muda mrefu wamepuuzwa na wamenyanyasika, sasa ni muda watu walioko kule pembezoni kula bata. Shule ile imejengwa, ina madarasa 8, ina shule ya madarasa ya awali chekechea, watoto wakienda pale pana bembea nzuri na madarasa yamepentiwa vizuri. Sasa jamani, nani kama mama? Nani kama mama? Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema mafanikio ya awamu ya sita tuseme ule ukweli. Viko vitu vingi vimefanyika, lakini kwenye hili naomba niseme, lakini yote haya yasingewezekana kama Mheshimiwa Rais asingeweza kushikamana na uongozi wa ngazi zote. Na katika hili naomba niseme, ndugu zangu, tushikamane katika kuenzi mambo mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais ili mwisho wa siku tuweze kuongeza tija na uzalishaji. Lakini kuna soko kuu la Njombe. Ukija Njombe, soko kuu la Njombe ndio kivutio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyezindua lile soko. Soko lile limewezesha kudhibiti wa machinga katika mji wa Njombe, na kufika Njombe yetu hakuna machinga tutakayemwona mtaani, ni kwa sababu ya miundombinu mizuri na uwezeshi mzuri na utendaji mzuri wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo. Wote hao wameshikamana pamoja na wataalamu wenzangu, tumeshikamana kuhakikisha wananchi wetu wanakaa ndani na soko na watu zaidi ya 1000 ndani ya soko. Baada ya kusema hayo, naomba tuna nafasi kuwashukuru sana, lakini nampongeza pekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya na viongozi wangu ngazi ya mkoa, katibu tawala, Chama cha Mapinduzi, lakini na viongozi wengine, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini na mkurugenzi wangu mwenyewe ambaye ni Kulthum Sadiki, kwamba kuna kazi kubwa ambayo tumeifanya na timu yetu iko nzuri. Asanteni sana.